Na mimi niwaambie tu, Patrick Aussems uwezo umekwisha. Unajua makocha wengi wanaokuja Tanzania ni makocha wa msimu mmoja. Hawa wanaotoka nje wengi sana. Anakuja anakuwa na hasira na ana perform, baada ya hapo anakuwa shughuli imeisha na kuwa hana jipya. Kwa hiyo yule kocha uwezo umeisha, matokeo tu ndo alikuwa yanamweka. Kwa hiyo ni muda sahihi sasa kwa wana Simba, kama wanataka kuleta lile soka la ushindani kweli kweli, ni wamfukuze. Umeelewa? Wamfukuze Uchebe, wawafukuze na wale wa Brazil. Serious, mimi naongea kwa sababu najua hakuna Yanga imara bila Simba imara. Umenielewa? Kwa hiyo wanapowafukuza wale Wahindi, wanapomfukuza na Uchebe, wakija kwenye hili dirisha dogo wakisajili timu nzuri angalau tarehe 4 kuwe na ushindani. Si hatutaki tuwafunge wasingizie kocha. Sisi tunataka tuwafunge wao wamekamilika. Umenielewa? Full mkoko. Ndio maana sisi tunamshukuru sana. Tunashukuru sana Mkwasa. Umenielewa? Kwa hizi mechi za kirafiki hata sisi.
Hiyo ni sauti ya Jimmy Kindoki, shabiki kipenzi lialia wa klabu ya Young Africans. Yaani yeye huwezi ukamwambia kitu chochote kuhusiana na Yanga, na ni mtu ambaye anaiponda Simba kuliko kitu chochote kile, lakini huwa anasemaga kwamba kwenye ukweli huwa anaongeaga ukweli, hata kama kitu kinastahili kumsifia Simba basi sometimes huwa anajirudi na kujisifia kidogo. Ni shabiki ambaye aliwezaga kumweka mke wake rahani, yani alimtoa mke wake, yani mke wake atolewe kwa ajili ya kubeti, alimbetia mke wake na aliweza kuomba msamaha na kulia sana, kwa kuwa alisema kwamba Simba wakishinda kwenye ile ligi ya mabingwa walikuwa wanacheza, nadhani walikuwa wanacheza na Jaisaura, basi yeye aliweza kusema kwamba endapo Simba itashinda basi yeye atamtoa mke wake, na kitu kama hicho alishindwa kukifanya. Aliomba radhi, alilia, magoti alipiga na mambo mengine kama hayo. Sasa kupitia sakata hili linaloendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na kuondolewa kwa Patrick Aussems, kabla ya kuondolewa kwa Patrick Aussems, Jimmy Kindoki aliweza kuzungumzia swala zima hilo, akasema mtu ambaye anaiharibu klabu ya Simba kwa sasa ni Patrick Aussems, ameshaweza kuishiwa na mbinu, na kama ambavyo umeweza kumsikia akaiomba Simba waweze kumtimua Patrick Aussems. Hatimaye kweli imetokea hivyo, lakini siamini kwamba ni maneno yake yamesikilizwa, bali Simba wenyewe ndo wameangalia kitu pekee ama sababu za kuweza kumuondoa Patrick Aussems. Sasa kupitia kitu kama hicho kilichotokea siku ya jana, basi ameweza kukumbushia kwa kuposti klipu hiyo kunako peji yake ya Instagram na kuandika maneno yaliyosomeka hivi: TBT, hongereni wanasimba wote pamoja na uongozi wenu kwa kuchukua maoni yangu na kuyafanyia kazi. Sisi tunataka mpira wenye ushindani, hatutaki sababu. Lakini watani, mbona mmechukua ushauri mmoja wa kumfukuza kocha tu, bado mwingine wa kuwafukuza hao wa Brazili, kisha dirisha dogo mlete wachezaji wazuri bana, tunataka tuwafunge mkiwa kamili. Ndo kama hivyo, kama ulivyomsikia aliweza kuongea kwamba aondolewe Patrick Aussems pamoja na wale wa Brazil watatu waliosajiliwa. Hapo namzungumzia Tyrone, lakini pia Wilker Henrique da Silva na mwenzie. Sasa alisema kwamba wakiondolewa hao pamoja na Uchebe, basi kikosi cha Simba kitakuwa kimekamilika, na wanadai kwamba Januari 4 wataweza kuwafunga Simba na kusema kwamba basi wakiwafunga wasio na kisingizio kusema kwamba ni kocha ama ni wa Brazili. Lakini mimi ni wasitu Yanga, nadhani wanatakiwa pia na wenyewe wajipange kwa wasijiaminishe sana, lakini kila mmoja anajiamini yeye kwa kile ambacho anaweza kukifanya. Hicho ndio kitu pekee ambacho aliweza kukiandika Jimmy Kindoki kunako ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuondolewa kwa Patrick Aussems. Lakini tunaweza kumuita huyu, sijaelewa ni nyeusi nyekundu ama vipi, kwa kuwa ameweza kugeuka tena na kuchukua posti ambayo aliweza kuiposti Shafii Dauda, mchambuzi maridhawa kutokea Tanzania ambaye anaichambulia Clouds FM, lakini pia Dauda TV. Sasa ameweza kuchukua kile kitu ambacho alikiposti Dauda TV ama Shafii Dauda kunako Twitter yake, ambacho Dauda yeye alimnukuu kile alichokisema Patrick Aussems kwamba ametaarifiwa na uongozi wa Simba kwamba yeye sio kocha tena wa Simba. Sasa ameweza kuposti kitu kama hicho, kisha akaandika hivi: Binafsi niseme tu kitendo cha Simba kumtimua huyu kocha kwa kusikiliza hisia za mashabiki si kitendo cha kiungwana. Ukizingatia mimi si mwanachama wala si shabiki wa Simba, ila nilianzisha utani tu na kushikilia bango hili swala mpaka wao wameingia upepo na kumfukuza kocha wao. Huu ni ujinga na si professional hata kidogo. Mnapaswa mbadilike kwa sababu Patrick sio tatizo, bali tatizo ni aina ya usajili mlioufanya ni mbovu na ndio unaowatesa. Hicho ndicho alichoweza kukiandika tena akati before yeye mwenyewe aliojiwa na media na kusema kwamba mbovu ni Patrick Aussems. Sasa hivi anasema kwamba yeye ndio sababu ya Patrick Aussems kuondolewa, kwamba uongozi wa Simba eti umemsikiliza yeye, lakini sidhani kama ndicho kitu ambacho kimeweza kumwondoa Patrick Aussems. Jimmy Kindoki anadai yeye ndio sababu kwa kuwa eti wamemsikiliza, lakini sidhani kama hiyo ndio sababu eti kwamba yeye amesikilizwa. Nini maoni yake? Nadhani mambo ni mengi, mambo ambayo yamemsababisha basi Patrick Aussems kuweza kutimuliwa kunako kikosi cha Simba. Sidhani kama Jimmy Kindoki anachokizungumza yupo sahihi, lakini yote kwa yote hii ni miongoni mwa kunogesha ama unogeshaji wa watani hawa wa jadi Simba pamoja na Yanga. Kweli tunajua kwamba hakuna Simba bila Yanga wala hakuna Yanga bila Simba. Yaani vilabu hivi viwili vinategemeana na ndivyo ambavyo vinanogesha zaidi soka la hapa Bongo. Kwa hivyo mtani huyo basi ameamua atokee na staili hiyo, na hii tunaweza kusema ni zamu yake kutesa, kwa kuwa before basi Zahera alipotimuliwa wiki kadhaa zilizopita, basi hata yeye alinywea kidogo na akawa mpole. Sasa mimi nikwambie tu hii hapa lazima Haji Manara aijibu. Yaani Haji Manara atakapokutana nayo akituliza ubongo wake na akitulia, mimi naamini lazima amjibu Jimmy Kindoki. Sometimes huwa anapuuzia kwa kuona mambo mengine kuwa hayana maana, lakini kwa hili mimi nadhani kwamba Haji Manara hawezi kukaa kimya, na ninakusihi tu kwamba uendelee kukaa karibu na sisi, kwani endapo tu Haji Manara atamjibu Jimmy Kindoki kitu ambacho ameweza kukiposti, sisi tutakusogezea, kwa kuwa ndo kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kwa habari ambazo ni kamili, lakini pia ni sahihi kuweza kukufikia wewe mwana Dream Online TV popote ambapo unapatikana. Jimmy Kindoki alipaza sauti kusema Patrick Aussems atimuliwe, lakini baada ya kutimuliwa tena anasema eti Simba wao ni wajinga, kwa nini wamemtimua Patrick Aussems? Tatizo halipo kwa Patrick Aussems, bali tatizo lipo kwa usajili uliofanyika. Lakini pia ikumbuke kwamba hawawezi kufanya usajili bila kocha kuleta maombi yake kwamba anataka mchezaji fulani ama kumuona kwamba mchezaji huyu ni sahihi. Kwa hivyo hata baadhi ya usajili uliofanyika hata Patrick Aussems basi alikuwa amesimamia mchongo huo. Lakini pia ikumbukwe kwamba usajili unaozungumziwa ni mbovu, sijui ni ubovu wake uko wapi. Hii yote mimi nadhani bado ni yale matani tu ya Simba na Yanga. Sasa kwa haraka haraka mimi naomba wewe unayenisikiliza uniambie usajili mbovu uliofanyika ni wa Simba ama ni wa Yanga? Nani amefanya usajili mbovu kunako dirisha kubwa la usajili ambalo liliweza kupita? Nani ambaye ameweza kufanya usajili mbovu, ni Simba ama ni Yanga? Lakini pia tujikumbushe kwamba Yanga wameyumba sana, na kitu ambacho kimepelekea mpaka wao pia kuweza kumtimua kocha wao Mwinyi Zahera. Yaani Mwinyi Zahera ametimuliwa, kila mtu alibless lile swala kwamba aende tu, kwa kuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana, tofauti na Patrick Aussems ambaye ameweza kufanya mambo mazuri lakini ameambiwa aondoke. Lakini pia sababu zinasema kwamba ni mazoea yalikuwa yamezidi, wachezaji wanalewa, wachezaji wanakuja kambini mazoezini muda wanaotaka, yote kwa yote mazoea yalizidi na mwalimu Patrick Aussems. Ndio kitu ambacho basi kimewafanya Simba wao waweze kumtimua mwalimu wao. Lakini kwa upande wa Yanga ilionekana zairi shairi ubovu ambao wameanza ligi kwa kukung'utwa, lakini pia wameshindwa kufanya vizuri kunako ligi ya mabingwa Afrika, japokuwa walipita hatua za awali na kwenda raundi ya kwanza, lakini raundi ya kwanza wakaweza kutolewa vizuri kabisa na Zesco United. Lakini pia kitu kama hicho kikawaangushia kunako kombe la shirikisho, lakini kombe la shirikisho wakapangwa bana na Pyramids FC kutokea kule Misri, na hawajaweza kufanya vizuri, wamepigwa nje na ndani.
Pale CCM Kirumba wamepigwa, lakini pia walipoenda kule Cairo Misri wakapigwa vile vile. Kwa hivyo wakatolewa vizuri tu. Sasa kitu kama hicho kikapelekea kufukuzwa kwa Mwinyi Zahera, lakini pia ameanza ligi kuu kakung'utwa na Ruvu Shooting mchezo wa kwanza, mchezo mwingine wana draw kama hivyo, lakini usajili ambao umepigwa kelele na wanayanga wenyewe, hata sio wanasimba, waliweza kuwapigia kelele na wamefurahi kitendo cha kufukuzwa kwa kocha wao Mwinyi Zahera. Sasa hebu niambie wewe unayenisikiliza, mwana Yanga pamoja na mwana Simba, nielezee tu hapo chini kwenye comment section kwamba usajili mbovu uliofanyika ulikuwa ni wa Simba ama ni wa Yanga, kwa kitu ambacho ameweza kukizungumza Jimmy Kindoki kiko sahihi ama basi tu ameshakosa maneno. Mimi sijui, mimi sio Simba wala sio Yanga. Kazi yangu ni moja tu, kukuhakikishia kwamba wewe unahabarika na unazipata habari zote kali na kuhusiana na masuala mazima ya michezo, viwanja tofauti tofauti, vilabu vya nje na ndani ya Tanzania. Mimi kazi yangu ni moja tu, kukusogezea wewe habari hapa. Mimi nikwambie, embu usikae mbali na sisi, nitakuletea mchongo mzima endapo tu basi Haji Manara atamjibu Jimmy Kindoki, lakini pia nitapitia maoni yako nione swala zima ile ambalo tumelidiscuss hapa kwamba nani ambaye alifanya usajili mbovu kati ya Simba pamoja na Yanga, kwa kile ambacho aliweza kukizungumza Jimmy Kindoki ambaye ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Young Africans. Sport Lady Ray Kavishe nimekuletea kitu kama hicho, nikwambie tu endelea kutufuatilia kwa habari zingine kali kwa mwendelezo wa story hii ya Patrick Aussems, kwa kuwa bado tutashuhudia mengi mpaka vuguvugu hili na sakata hili liweze kupoa. Mpaka wakati mwingine, hii hapa ni Dream Online TV, tunakuambia we live, we love. Bye bye.